Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alwahidi alqahhar alazizi alghaffar mukawwiri al-layli ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar wa tabsiratan lidhawil albabi wal i'tibar alladhi ayqadha min khalqihi man istafahu fazahadahum fi hadhihi ad-dar وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والإدكار، ووفقهم للدؤوب في طاعته والتأهب لدار القرار والحذر مما يسخطه ويوجب دار البوار، والمحافظة على ذلك مع تغاير الأحوال والأطوار والأزمان. أحمده أبلغ حمد وأزكاه وأشمله وأنماه، وأشهد أن لا إله إلا الله البر الكريم الرؤوف الرحيم المنان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه الهادي إلى صراط مستقيم، وعلى آله وصحابته الكرام رجال قال فيهم صلى الله عليه وسلم: إن الله اختارني واختار أصحابي فجعلهم أنصاري وجعلهم أصهاري، وإنه سيأتي قوم ينتقصونهم أي يسبونهم، ألا فلا تصلوا معهم، يعني في مساجدهم، ألا فلا تصلوا عليهم، يعني على جنائزهم، ألا فلا تناكحوهم، يعني بناتكم، ألا فلا تنكحوا إليهم، لا تنكحوا بناتهم، عليهم حلت لعنة الله، يعني على كل من سب الصحابة فلعنة الله عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يرفع السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، يا لطيف ألطف بنا في قضاء حوائجنا، يا لطيف ألطف بنا، ألطف بنا يا لطيف، يا عليم يا خبير. عباد الله رحمكم الله. Ndugu zangu katika iman, leo tunakutana kwa mara nyingine tena katika Qanat Kishki, Kishki TV online, ili tuweze kukumbushana, kuelekezana, tunasihiane kwa yale ambayo yatakayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo yatakayoendana na yale anayoyataka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo tukiwa katika mwezi wa Dhilqaada au Dhilqaida, katika moja ya miezi minne mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 9 aya ya 36 ambayo ni Suratu Tauba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddata ash-shuhur 'inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Hiyo ni Suratu Tauba. Katika sura zote zilizomo katika Quran ambazo ni sura 114, hii ni sura ya 9 aya 36. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha sisi Waislamu, anasema inna iddata shuhur inda Allah, hakika idadi ya miezi aliyoiumba Allah na anayoitambua Allah, na kwa nyinyi Waislamu ndani yake kuna ahkam za ibada zenu na muamalati wenu. Ithna ashara shahran fi kitabillah, ni miezi 12 ambayo imeandikwa katika kitabu cha Allah. Allah akasema yauma khalaqa samawati wal ard, tangu siku alipoumba mbingu na ardhi, Allah tayari miezi hii alikuwa ameshaiweka kwamba ni katika miezi mitukufu. Allah akasema minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Ndugu yangu Muislamu mwenzangu unaonifuatilia kupitia Kishki TV, huu ni mwezi wa Dhilqaada au Dhulqaada. Kwa sisi Waislamu huu ni mwezi wa 11 Kiislamu, ambapo tupo katika mwezi wa 11 Kiislamu, Dhilqaada au Dhulqaida, ambapo ni mwaka 1442 Hijiria. Na maana tumebakiwa na mwezi mmoja takriban na wiki moja ili tuweze kuingia katika mwaka 1443 Hijiria. Sasa Allah anatukumbusha kwamba idadi ya miezi ambayo Allah ameiumba na ndani yake kwa sisi Waislamu kuna ahkam za ibadat kwa wanamume na wanawake, na kuna muamalat, ni miezi 12 ambapo Allah ameithibitisha hii katika kitabu chake. Baadhi ya mufassirina wakasema fi kitabillah, wakasema ipo katika Lauhul Mahfudh. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, siku ambapo Allah alipeumba mbingu na ardhi, tayari miezi hii alikuwa tayari Allah ameishaitambulisha. Ndugu yangu Muislamu, kuna miezi mingine hii kwa sisi kwa Waislamu iwepo tu kama picha, iwepo tu kama picha, lakini Muislamu wewe unatakiwa uambatane na miezi 12 ambao mwezi wa kwanza ni Muharram ambao ni mfungo 4. Mwezi wa pili ni Safar mfungo 5. Mwezi wa tatu Kiislamu ni Rabiul Awwal mfungo 6. Mwezi wa nne Kiislamu ni Rabiul Thani mfungo 7. Mwezi wa tano Kiislamu ni Jumada al-Ula. Mwezi wa sita Kiislamu ni Jumada Thania. Mwezi wa saba wa Kiislamu ni Rajab, na mwezi wa nane wa Kiislamu ni Shaaban, na mwezi wa tisa wa Kiislamu ni Shawwal, na mwezi wa 11 wa Kiislamu ni Dhulqa'da au Dhulqa'da, ambao ndio huu tulionao mwaka 1442. Na mwezi wa 12 wa Kiislamu ambao ndio mwezi wa mwisho kwa Waislamu ili kuingia mwaka mpya mwingine ni mwezi wa Dhulhijja au Dhulhajja, ambao ni mwezi ambao ndani yake kuna masiku 10 ya mwanzo au siku 13 ya mwanzo ambayo huwa yanaambatana na ibada ya haji. Lau kama miezi mitukufu, miezi mitatu yote hii kuanzia Shawwal na Dhulqa'da na Dhulhijja yote huwa ni miezi ya ibada ya haji. Sasa Allah akasema minha, katika hiyo miezi 12 nyinyi Waislamu, arba'atun hurumun, kuna miezi minne mitukufu. Katika moja ya matatizo ambayo Waislamu tunayo, tukubali, lakini tuwasikilize mashekhe wetu popote pale watakapokuwa, vijijini, tarafani, katani, mitaani, wilayani, mikoani na katika taifa. Tuwasikilize mashekhe wanapotupa darasa, tuache kupuuza madarasa ya mashekhe.
Tuwasikilize mashekhe mbalimbali ili tuweze kupata manufaa, kwa sababu tukiwafuata na kuwasikiliza mashekhe, tukakaa nao, tukawathamini kile wanachokifanya, ndipo tutakapokuwa waja wema. Sasa Allah akasema minha, katika hiyo miezi 12, arba'atun hurumun, kuna miezi minne mitukufu. Qala Ibn Kathir wa baadhi almufassirin, Ibn Kathir na baadhi wanachuoni wa tafsiri wanasema thalathatun sardun wa wahidun fardun, miezi mitatu inafuatana, lakini mwezi mmoja uko peke yake katika miezi minne. Hii miezi mitatu inafuatana, ambao ni mwezi gani? Ni mwezi wa thalathatun sardun, mwezi wa mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Hii miezi mitatu, yani mwezi wa mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, hii inafuatana. Wakasema wa wahidun fardun, lakini mwezi mmoja katika miezi mitukufu hii minne upo peke yake, ambao ni mwezi wa Rajab. Hii ni miezi ambayo sisi Waislamu tukumbushane, lakini kuna jukumu la ibada ya haji ambalo ni lazima kila Muislamu mwenye uwezo aende akahiji. Allahumma, kuna dharura kama dharura ambayo iliyopo hivi sasa dunia nzima, ambayo wataalamu, madaktari, watu wa afya waliobobea na watengeneza sumu duniani, na wale ambao ni mafatani, watu ambao ni watu wa kuwachunguza wenzao kifitna, watu ambao ni watu tunawasema mukhabarati wa dunia, wameshindwa kuujua ugonjwa huu na unazidi kuwachapa. Aliyebakia ni nani? Allah. Anayeweza kuiondoa korona ni nani? Ni Allah. Anayeweza kuiondoa korona ni nani? Ni Allah. Anayeweza kuiondoa korona ni Allah, na si European country. Wamefeli hawa katika division 0.0, wamefeli. Ukija huku kwetu Afrika, jumlisha umaskini, jumlisha roho zetu zilivyokuwa pinda na zilivyokuwa nyeusi, unasema Allahumma ighfir lahum warhamhum, tumekwisha, hatujiwezi. Lakini tuko salama kwa uwezo wa nani? Wa Allah. Lakini haya yanayotokea duniani hivi sasa, tutakuja tutaeleza, Mtume aliwahi kusimulia haya yanayotokea duniani hivi sasa na yatakayotokea, wa kulaumiwa ni nani? Ni sisi wenyewe wanadamu. Nitakuja tutazungumza katika kipindi kingine katika visa alivyovisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hapa hapa katika meza ya Kishki TV. Sasa wajibu wa haji, hapa kuna dharura inatokea, unakokwenda si salama na unakotoka si salama. Basi kama kuna dharura ya aina yoyote, ingelikuwa mtu amekwenda haji akatokea akafanyiwa dharura kwamba huwezi kuingia katika mji wa Makka mpaka ufanye jambo fulani, ama hata kama ukifanya haitowezekana, rudi ulikotoka. Maana yake ni pale pale haji yako utaimalizia pale pale, utamaliza matendo yote yanayotakiwa kumalizwa, kisha utarudi nyumbani na Mwenyezi Mungu atakuwekea katika akiba yako ya matendo yako. Kullu nafsin bima kasabati rahina. Sasa miezi mitukufu sisi Waislamu ni mwezi wa mfungo pili ambao ndio huu Dhulqaida au Dhulqaada. Mwezi wa pili wa Kiislamu mtukufu ni Dhulhajja au Dhulhijja ambao ni mfungo tatu. Mwezi wa tatu wa Kiislamu unaofuatiwa na mingine ni mwezi wa Muharram, yani mfungo nne. Hii ni miezi mitatu ambayo inafuatana, iko pamoja, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Lakini mwezi mmoja upo peke yake. Mwezi mmoja upo peke yake ambao ni mwezi gani huu? Ni mwezi wa Rajab, katika moja ya miezi mitukufu ambayo ni mwezi wa Rajab. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam anatupa mwongozo gani katika hii Qur'ani ambayo ndio mwongozo yetu sisi Waislamu. Sisi Waislamu hatuna mwongozo mwingine, ni Qur'an. Na ukiiacha Qur'ani umepotea, ukipuuza Qur'ani umepotea, ukataka mwongozo usio kwa mwongozo wa Qur'ani umepotea na umeangamia. Kwa sababu mwongozo wa dunia ambao ni sheria au sharia ya uadilifu na ya haki isiyopinda, isiyorekebishwa, isiyokuwa na dosari, haikukaliwa semina, ni Qur'an.
Ni Qur'ani peke yake. Allah anasema walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bilyamin thumma laqata'na minhu alwatin. Kama Muhammad angeliongeza yake katika hii Qur'an, Muhammad angeliongeza yake katika Qur'an kuanzia sura ya kwanza Suratul Fatiha mpaka sura ya 114, angeliongeza yake, yani taqawwala, yani akaongeza yake, la akhadna minhu bilyamin, Allah anasema ningelimkamata kwa nguvu, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha ningemwangamiza kwa kukata mishipa ya shingo. Lakini subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama nazala alquranu alayhi saliman ballaghahu saliman watuwufiya saliman wasayabqa alquranu saliman lam yutaqawwal fihi. Kama Qur'ani alivyoteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa ni salama, aliifikisha salama, naye akafa hali ya kuwa Qur'ani ipo salama, na Qur'ani itaendelea kuwa salama mpaka dunia inaondoka. Hakuna anayeweza kuongeza yake katika Qur'an akasema kwamba ati ana jambo ambalo anaweza akaliongeza. Tusimame hapa kwa ajili ya mapumziko.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika ad-dinul qayyim, kuifuata miezi hii, utaratibu wake, ibada zake, muamala wake, ndiyo dini sahihi. Kwa mfano sisi Waislamu tunafahamu ibada zetu za miezi. Kwa mfano mwezi wa Ramadhani tunaifahamu kupitia miezi hii mitukufu. Tunayafahamu masiku ya wiki kupitia miezi hii 12. Akina mama wanapokuwa katika ada zao ambazo Allah ndivyo alivyowaumba kibiolojia, tunakwenda kwa miezi hii. Mwanamke ambaye amefiwa na mume, tunakwenda kwa miezi hii. Tunakwenda miezi yetu sisi ni hii. Hii miezi mingine Januari mpaka kufika Disemba ni miezi ambayo ipo, lakini ukifuatilia majina yenyewe ya miezi hii ina majina ya mizimu ya Warumi, yani ya wazungu. Kuna miungu wanawake kwa wazungu, kuna miungu wanaume kwa wazungu. Sawa. Sasa hii miezi ipo tu, February au February, March, sio April, June, July, unakwenda mpaka huko mbele. Ni miezi ipo, lakini wewe Muislam jitambue, kuwa na akili makini, usijifanye hamnazo. Muislam, tembea utembeavyo, nenda uendavyo, muongozo wako ni Qur'an. Tembea utembeavyo, hii ndiyo Qur'an, kalamullah, ni maneno ya Allah. Hiki ndiyo kitabu cha kweli, hakuna kitabu kingine sahihi zaidi ya Qur'an. Qur'an, Qur'an, kalamullah, kalamullah, kalamullah. Haya ni maneno ya Allah, hakuna maneno ya mtu. Na Qur'ani ikikwambia hili linafaa, linafaa. Na Qur'ani ikikwambia hili halifai, halifai, hata kama unalipenda wewe, halifai, halifai. Qur'ani haipindi, na Qur'ani haina mambo ya watu. Qur'ani haikuwekwa mikono ya watu. Rasulullah kama alivyoteremshiwa na Jibril alayhi salam, akaifikisha kwa masahaba, masahaba wameifikisha kwa wale waliokuwa nao matabii, na wale waliokutana na masahaba nao wakawafikisha kwa wale, mpaka Qur'ani leo imetufikia mimi na wewe, na itaendelea kuwafikia watakaokuwa wengine hapo baadaye duniani miaka hiyo, wakati mimi na wewe tupo ama hatupo. Qur'ani itaendelea mpaka siku ambayo Allah anaichukua dunia. Quran, usipoithamini Qurani wewe Muislamu huna thamani kwa Allah. Usipoipenda Qurani wewe Muislamu huna thamani kwa Allah. Usipoitukuza hii Qurani Muislamu huna maana yoyote, huna maana yoyote, huna thamani. Kitabuka ayuha almuslim huwa hadha, hadhihi hayatuka, hadhihi hayatuka, hadha huwa manhajuka. Haya ndiyo maisha yako, huu ndio muongozo wako. Hatopotea aliyeifata Qur'an, lakini anayekwenda kinyume na Qur'ani kapotea. Hii ni Qur'an. Tembea utembeavyo, kuwa mashuhuri, kuwa na kiki, kuwa mwananchi, tetea nchi yako, ipende ipendavyo, penda timu yako, penda chama chako, wapende washikaji wako, penda mashosti wako, penda sheria zote za binadamu, lakini Qur'an bado inabakia kuwa ni kalamullah, ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, Qur'ani mmeitelekeza na ahlul Qur'an, watu wa Qur'ani mmewaacha. Kuna tukio moja nilieleze juzi, nilikuwa nakwenda katika darasa langu katika msikiti wa Mwinyi Mkuu pale Magomeni Mapipa, kwa Shekhe Juma Kijepa na Shekhe Mwaita hafidhahumullah, maimamu wa pale, na darasa ya tafsiri ya Qur'ani pale Jumamosi, Jumapili, Jumatatu baada salati al-maghrib. Ilikuwa ni siku ambapo timu hizi mbili za Tanzania zinacheza. Juzi, ilikuwa ni juzi Jumamosi, walikuwa wanacheza Simba na Yanga. Nimepita kwenye hoteli moja, nikaingia kwenda kupata chai kwanza, manake mimi ni mnywaji wa chai, anytime is tea time, ndivyo walivyotuambia wakoloni. Lakini before, hata kama wao hawajasema sawa, kwa hiyo mimi nakunywa chai wakati wowote. Sasa nimeingia pale nipate chai, halafu ndio nende msikitini. Nimekuta restaurant imejaa watu, most of them are Muslims, wengi wao ni Waislamu, aktharuhum muslimun, aktharuhum muslimun, wengi wao ni Waislamu. Wao wanasema wote ni Waislamu, wote ni walikuwa Waislamu. Basi nimeingia ile sehemu, viti vyote vimejaa na wengine wamesimama kama wanamwangalia, kuna sahaba pale. Mimi nikaingia upande wa pili, kuna chumba cha pili, nikakaa kwenye meza. Akaja mmoja kule, akawa tunazungumza, akauliza baadhi ya maswali yake. Nimekunywa chai. Baada ya kunywa chai nimeondoka. Baada ya kuondoka, mtu mmoja akataka kulipa. Nikamwambia usilipe, mimi nishalipiwa. Ha, shekhe ushalipiwa? Akamwambia mimi kulipiwa ni kitu cha kawaida. Wewe unadhani mimi nikilipiwa na mind bwana? Wewe ukinilipia rafiki yangu, wewe nilipie tu. Nikamwambia nishalipiwa. Alicheka sana. Nikamwambia basi shekhe. Napita mtaa mmoja sitaki kuutaja, nikakuta kuna madrasa. Nisikilize vizuri mtazamaji wa Kishki TV, namna tunavyowapuuza watu wa Qur'an, lakini tunajua wanatufanyia nini kwa watoto wetu, wanatulelea vipi watoto wetu. Lakini walimu wa Qur'an tumewapuuza, walimu wa madrasa hawana thamani, lakini tunajua wanachotufanyia kwa watoto wetu. Nimepita nimekuta pale madrasa kuna watoto wawili tu, wale watoto wanaswalishana salatul maghrib, sababu msikiti wa Kichangani tayari walikuwa wameshaanza kusali. Wanaswalishana salatul maghrib, watoto wawili, mmoja imam, mwingine maamuma, watoto wawili. Nimepita mara kwanza nikarudi ili kuhakiki, nikawatazama wale watoto, halafu nikawa natazama mitaani watu kuna wengine wanachungulia kwenye madirisha ya watu kuangalia ule mchezo Simba na Yanga wanavyocheza juzi, sijui ilikuwa tarehe 3, wanaangalia hii 2020-21. Yaani kuna Waislamu wengi watoto wanasali maghrib. Mimi nikajiuliza, mwalimu wao alikuwa amekaa pembeni pale, nikajiuliza, nadhani mwalimu alitaka waone wale watoto wasali, akishamaliza afunde asali. Mimi nikajiuliza, hivi Waislamu hawa watoto wadogo wanasali, hii mijitu mijitu mibaba yote haisali, tunakwenda wapi Waislamu? Mnakwenda wapi Waislamu?
Waislamu mmefeli, na hii mimi naomba niwaambie ukweli, mmefeli. Mimi naomba niwaambie ukweli, siko tayari kuwaridhisha nyinyi. Namridhisha Allah aliyenipa uhai. Hujanipa uhai, hujanipa pumzi. Pumzi amenipa Allah, uhai amenipa Allah, ndiye aliyenileta duniani, ndiye atakayeniondoa, sio wewe. We mind ujuavyo. Ukiona umekasirika sana, kunywa juisi ya ndimu na limao ufe, baki na vidonda vya tumbo. Lakini ukweli lazima tuelezane. Watoto wawili wanaswali magharibi, mijitu mizima. Hapa kuna msikiti wa Kichangani, wanameshaanza kuswali. Hapa kuna msikiti Masjidi Nur, pale kuna msikiti sijui Kionga. Watu tena ni speakers zinasikika, watu wanasoma Qur'ani, watu hawana habari na Allah, watu hawana habari na Allah, watu hawana habari na Allah. Ayuha almuslimun, ila aina tadhhabun, ila aina tattajihun? Enyi Waislamu, mnakwenda wapi? Mnaelekea wapi? Kwa staili hii, kwa staili hii mnayokwenda nayo Waislamu, mtapigwa sana na makafiri. Kwa staili hii Waislamu mtakuwa mahouse boy wa makafiri. Kwa staili hii Waislamu mtakuwa mahouse girl kwa makafiri. Haiwezekani tunapuuza swala kwa sababu vitu ambavyo ni nothing, vitu balash. Mpira ni nini? Mpira ni nini? Cheza, fanya mazoezi, ukimaliza mkumbuke Allah, mkumbuke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mpira ni nini? Mnakwenda kwenye semina, mnakwenda kwenye mikutano ya kisiasa ya watu binafsi, sijui mikutano gani, sijui sio conference. What do you mean if you say conference? Mnapitwa na swala. Hii ni hatari. Naomba niwaambie ukweli, hata ukikutana na mimi njiani, bana wewe ndio uliyesema yale maneno, nasema ni mimi. Unataka nini? Hii ni hatari. Hili nimeliona tena linatokea katika mwezi moja katika miezi minne mitukufu. Waislamu, miezi minne mitukufu mmeacha kusali maghrib. Nikaondoka pale, nikawa najiuliza, mwalimu wa madrasa hii nani anayejua thamani ya mwalimu huyu? Kama amefanikisha watoto wetu wanaswali wenyewe, wanaswalishana, huyu mwalimu nani anampa mshahara? Na walimu wa madrasa, ndugu zangu, walimu wa madrasa Tanzania, Allahumma ighfir lahum warhamhum, taaban. Na wakiomba hela, ambia ustadhi wa chuo anapenda hela sana sana, maustadhi wa chuo. Na kuulizeni nyinyi, nani duniani asiyopenda hela? Huyu ni ustadhi wa chuo, hana nyumba, amepanga, anahitaji alipe kodi, ana familia, anahitaji ale, anahitaji naye mwanaye amsomeshe kama mnavyosomesha watoto wenu. Lakini watoto walimu wa madrasa wako taabani. Hao maimamu ndio usiseme, Allahumma ighfir lahum warhamhum. Hao waadhini ndio kabisa, hao watu wa usafi wa misikiti ndio kabisa, hawajulikani. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, enyi Waislamu, hii ni hatari. Mnakwenda wapi? Sasa huu ni mwezi mtukufu Dhulqaada, tumebakiwa na wiki moja, tunafanya nini? Mama Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema lam yakuni nabiyu sallallahu alayhi wasallama yasumu min shahrin akthara min Shaaban, hakuna mwezi ambao mtume alikuwa akiufunga sana. Shaabani si katika miezi mitukufu, lakini katika miezi ambayo ina fadhila yake. Hapa si pahala pake, lakini mtume alikuwa akifunga mwezi wa Shaaban. Fa innahu, hakika Rasulullah kana yasumu Shaabana kullah, mtume alikuwa akifunga mwezi wa Shaabani wote, Shaabana kullahu, mwezi wa Shaabani wote. Wa fi riwayatin kana yasumu Shaabana illa qalila. Sasa hapa hadithi ameipokea Imam Bukhari katika kitabu Saum, babu Saumu Shaaban, hadithi ya 186, na katika Sahihi Muslim katika kitabu Siyam, babu siyamu nabii sallallahu alayhi wasallam fi ghairi Ramadan, ni hadithi ya 176 77. Sasa hapa kwamba aliposema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yasumu Shaabana kulla, qala ulama rahimahumullah almuradu bi Shaabani kulla yani aktharuhu Shaaban, yani aktharuhu, yani sehemu ya Shaabani alikuwa akiifunga yote. Sasa Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga Shaabani sana? Wanasema lianna an-nabiyya kana yukthiru min as-siyami fihi, Mtume alikuwa akifunga Shaabani sana. Huwa al-istidad au al-istidad li Ramadhan, kwa sababu ya kuupokea mwezi wa Ramadhan. Kwa nini Mtume Shaabani aliifunga sana? Inakuja sababu, wanasema wanachuoni, liannahu shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allahi ta'ala. Mwezi wa Shaaban ni katika moja ya miezi ambayo matendo yetu sote yanapelekwa kwa Allah kwenda kukabidhiwa. Katika Sunanu Nasai anaisimulia hadithi hii Usama ibn Zaid ibn Hibbi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Usama anasema qultu, nilimwambia, nilimuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah. Usama ibn Zaid anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema qultu, nilimuuliza, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, lam araka tasumu min shahri min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, sikuoni kufunga sana katika miezi mingine kama unavyofunga mwezi wa Shaaban. Qala, Mtume akamwambia, dhaka shahrun, huu mwezi ninaofunga sana, yaghfulu nnasu anhu, ni mwezi ambao watu wanaghafilika sana, baina Rajab wa Ramadhan, ni mwezi uliopo kati ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfau fihi al-a'mal, ni mwezi ambao matendo ya wanadamu yanapelekwa kwa Allah. Fa uhibbu an yurfa amali wa ana saimun, ninapenda matendo yangu yapelekwe kwa Allah hali ya kuwa mimi nimefunga. Rawahu Nasai. Sasa hapa ndugu zangu tunapata mafundisho kwamba hii ni miezi mitukufu ambayo tunatakiwa tujitahidi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya njema. Wagonjwa waliopo mahospitali Allah awape afya njema. Waliopo majumbani Allah awape afya njema. Na wale wagonjwa waliopo katika vyombo vya usafiri Allah awape afya njema. Tumuombe sana Allah, tufanye adhkar, tukithirishe sana kufanya istighfar. Ndugu zangu, kwa hali hii ya dunia tukithirishe sana kusema istighfar, kufanya istighfar. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, ama astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, ama astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kisha tunamuomba Allah atuondolee haya maradhi. Lakini tukithirishe sana vile vile, ndugu zangu Waislamu, tutoe sana sadaqa, istighfar tufanye na tutoe sadaqa sana kwa ajili ya kupambana na haya maradhi, na tukithirishe uradi aliyofundishwa Mtume Ibrahim ili aokoke na kuchomwa na moto. Na Rasulullah vile vile alifundishwa hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Huu ni uradi ambao tumuombe sana Allah kila baada ya swala tunapotembea, Allah atulinde na maradhi na mabalaa mbalimbali. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.